Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ba'd. Tayib, ayatuha at-talibatu, hana waqtu darsina hawla ilmi sarf huna fi al-markaz. Wa kama hiya al-ada in kunti tatadhakkarina jayidan. Kwa hiyo bado tuko katika somo letu la ilmu ya sarfa. Na kama ikiwa unakumbuka vizuri kwamba intahaina tuliishia kwenye sheria za kujua aima vidhawabitu vidhibitifu, na bado tuko tunaendelea na vidhibitifu vya kumaarifati vya kuifahamu masadiri thulathi ai masadiri al-af'ali thulathia, kuzifahamu masdari za filu zenye harfu tatu. Na tumesha soma kidhibitifu cha nambari 1, 2, 3 mpaka juzi tukaisha nambari 4. Kwa leo tunachukua kidhibitifu nambari 5 katika kitabu hiki cha kuanzia ilmu sarfi lil atfal, ilmu ya sarfa kwa watoto wadogo, bal lil mubtadiina aidha, bali kwa wale kwanza. Tayib, kwa hiyo tulisikisha kusema kwamba masdari za filu zenye harfu tatu, unaweza kujiuliza kwa nini zina lawabitu nyingi? Kwa sababu tumesema ndiyo asili ya filu kwa harfu tatu na zinakuwa zina hali tofauti tofauti. Kwa tulimaliza kwamba filu ikiwa ni madhumumu laini ile, mfano swauba, sahula, gharuba, filu kama hizi, karuma, zinakuwa masdari yake zina mizani mbili, fuulatun au faalatun, na tukaona tunatizama upi ambao utakuwa ni mwelekeo zaidi. Kwa leo tunaingia sheria nambari 5 katika vidhibitifu vingine vya kuifahamu masdari. Na kwa maana hiyo masdari au filu yenye harfu tatu itakuwa ina masdari zaidi ya moja. Kwa maana hiyo tushafahamia, na mara nyingine unaweza ukaikuta mbona na hii masdari na hii inategemea. Kwa hiyo tunaambiwa hivi, kigezo chengine anasema hivi, madalla ala harakatin. Anasema hivi, njia ya kujua filu ambayo bado tuko katika zile filu ambazo kutambua masdari, madalla ala harakatin, ile filu ambayo itakuwa inaonyesha juu haraka. Haraka ni mtikisiko kwa hapa. Tushafahamiana hapo eh? Kuna filu zinaonyesha kitu kutikisika kwa hakitulii. Hizo filu zina maana hiyo, tutaziona. Awilo tirabi, ile tirabi ya kwa kitu kupiga piga hivi, yani kama kinakuwa, yani kwa ufupi harakati wal iltirabi, filu ambazo zinaonyesha juu haraka. Haraka ni kutokutulia kitu, yani inakuwa hicho kitu kufanyika kwake kinazunguka katika mizunguko tofauti. Tushafahamiana hapo eh? Iltirabi ile kitu kama kupiga piga hivi kwa hakitulii. Filu kama hizo yakunu masdaruhu, inakuwa masdari yake ala wazni fa'alanu. Tusemeni fa'alanu. Ushaona wozani? Hey, sawa hapo eh? Kwa tunaambiwa fi'lu itakapokuwa inaonyesha ile maana yake ya tafsiri, inaonyesha ala haraka. Haraka ile kwa hakitulii, kitu kinaenda haraka, ni kama kinakuwa hakitulii, au iltirabi. Iltirabi na ndo sasa na kusema haraka, yani iltirabi ile kama mpigano mpigano hivi, hicho kitu yani kinaonyesha kutokutulia. Basi fa masdaruhu, masdari yake ala wazni fa'alanu, yani kipimo chake, uzani wa masdari yake itakuwa uzani wa nini? Fa'alanu, kwamba hiyo filu itapimwa hapa ifuate uzani huu. Filu hizo zipo. Kwa mfano tukaambua kuna filu mfano tara, filu tara nahawa au mithlu, mfano tara. Tara ameruka, hasa ile ndege ikitaka kuruka kule uwanja wa ndege, kwanza inakuwa inakwenda kuzunguka sehemu, kisha inaanzia kasi, kisha ndio inakwenda, ile inaitwa haraka, kwa sababu haitulii au iltirabi. Kwa filu kama hii inaonyesha kuruka, ambayo kwanza huwa pana kazi fulani hivi ya kuwa kitu kutokutulia, basi masdari yake filu twara ameruka, tunataka kusema kuruka sasa ndio masdari. Tutasema vipi? Masdari yake itakuwa tayaranu. Itakuwa nini? Tayaranu. Kwa hiyo itatafsirika kuruka. Tayaranu, taira, kuruka kwa ndege. Tufahamiana? Itaitwa nini? Tayaranu, kuruka, kwa safaalanu.
Tunafahamiana. Kwa hiyo hapa filu ambayo inaonyesha haraka, wewe fahamu tu kuna filu zile ambazo zina maana kitu kutokutulia, ambao kwanza kikifanyika kinakuwa kinapitia hatua hatua fulani hivi za mzunguko, yani kama kutokutulia. Kwa mfano tara tayaran, kwa tayaran tafsiri yake kuruka, hapo ni masdari hiyo. Tushafahamiana. Mfano ghala, mama ana ghala, tuna filu nyingine ghala, kimechemka. Angalia ile qidru, qidru maana yake nini? Chungu, au pengine mirjalu, sufuria au chungu kinapochemka jikoni, tazama yale maji huwa anafanya nini? Anafanya iltirabu, kwa kama anazunguka. Kwa filu zozote ambazo zitakuwa zinamaanisha kile kitu kwa hakitulii sehemu moja, kama kinafanya mzunguko wa iltirabu, basi uzani wake utakuwa. Kwa hiyo ghala, tunataka kusema ule mchemko wenyewe, ghalayanu unaitwa nini? Ghalayanu, kwa mchemko. Tayari unaweza kusema antadhiru ala alghalayan, nasubiri kuchemka tu hapo. Ghalayan kwa sasa ina maana yale maji yanakuwa, kwa mantiki hiyo iko filu pia fara fara, maji yamefura, ima kama vile yamemwagika mpaka juu, fawaran, kama hiyo fawaran, kwa sababu pale inakuwa kwenye chungu tena inakuwa hapaeleweki. Kwa ile ndio inaitwa haraka na iltirab, kwa sababu kile kitu kama kinazunguka hivi inakuwa hakitulii. Kwa filu kama hizo, kwa mfano filu nyingine dara, dara ndo amezunguka nayo, tunapata nini? Dawaran, mzunguko. Dawaran maana yake nini? Mzunguko. Na unaweza hata ukaitumia kama ni round about, toa ile duwaru, dawaran, nahnu fi dawaran. Mwanakwerekwe, tuko round about ya Mwanakwerekwe, unaweza ukaitumia ni mzunguko, dawaran, dara, dawaran. Tunafahamiana? Na tunasema duara, wamezunguka. Na jala, kuna filu inaitwa nini? Jala. Jala nayo ndo amepiga jaula. Jaula ile kuzunguka, jawalan. Tufahamiana hapo eh? Jawalan. Uzani kumbuka, faalanu, jawalanu, dawaranu, ghalayanu, tayaranu, fawaranu. Kwa filu kama hizo usipate tabu. Yaani toa kigezo tulichokitumia, kwa sababu unajua filu hii ukipeleka vigezo kule inaweza ikaingia. Ndio pale tuliposema swali linakuja kwamba sasa itakuwa zote masdari, ndio huku kuna vigezo vingine tu, lakini inawezekana hii tukipima na vigezo tulivyotangulia kuhusu kuwa mutaadi au lazim, tunaweza tukapata na masdari. Kwa mfano hii ghala, ghala kuchemka, hata ghaliyun mchemko, kwani Qurani simesema ka ghalil hamim kule kwenye Qurani. Sasa mbona kuna ghali ukasema mbona ghalayanu? Ndiyo, kwa sababu hizi jitihada za wanazuoni tu, sio kwamba labda zimewekwa ni mtume kuweza kutusaidia kufahamu masdari, na kuna vidhibitifu wa wataalamu ambao wa lugha wamekaa na kuviangalia. Kwa aghlabu, ndo pale niliposema aghlabu ya filu yenye harfu tatu mara nyingi huwa haina masdari moja tayari hapo. Inategemea tu kipimo gani, au kuna mmoja atakuwa pengine mashuhuri tunaojulikana, au kipimo gani kilichotumika. Kama utapima kuhusu mutaadi lazima, kwa sababu vigezo hivi tunavyoendelea navyo haviangalii kuhusu mutaadi wala lazima, vinaangalia tu filu ikiwa inaonyesha kuhusu nini ile tirau haraka kuzunguka, basi inapimwa kwa uzani wa faalano. Kwa huku tena hatuangalii mutaadi wala nani lazima. Ndio unapokwenda kuikuta pengine ukienda kuikuta masdari kwa kule itakuwa imepimwa kwa kule, kwa zote ni masdari zitabakia. Kwa labda hatuwezi kusema labda ina maana hapa sio kwamba labda inayotajwa hapa haiwezi kwenda kule. Kule inaweza kwenda kwenye vigezo kama mutaadi ka lazim, lakini ni vigezo pia ambao wanazuoni wametusaidia pia kutambua. Na hapa kama tunaiangalia filu maana na ule uasili wake inavyotoa tafsiri yake ndivyo masdari inapimwa. Kwa hiyo tukumbuka tu kwamba kigezo nambari 5 cha kutambua masdari yenye harfu tatu, filu itakapoonyesha jua haraka, mwendo au iltirabi. Iltirabi unasala kitu kupiga pia kutokutulia, ndo kama maswali ya chungu kichemka jikoni na kwa ndo yale maji yanakwenda huku na huku, au yanafura maana yanatoka juu. Kwa mfano twara tayaran, hata ndege inakuwa inaanza kasi kisha inavyoinuka huko, unaweza ukashangaa. Kwa ghala kimechemka mara nyingi, ghala yanu mchemko, fara maji yamemwagika ile nje, fawaranu mfuriko. Tayari hapo kama ni dara amezunguka, dawaranu mzunguko, hizi ndo masdari. Jala jawalanu unayo mzunguko vile vile. Kwa hiyo hiyo ni sheria nambari ngapi? 5 tayari hapo. Kwa tunafuta tunaingia Sheria nambari 6, ili tuweze kuona huku, yani huku inakuwa huku raha, huku huangalii si mutaadi wala lazim, huku inapimwa kama maumbile ya ile filu, tabia yake kimaana. Tunaambiwa sasa sheria nyingine, tunaambiwa hivi madalla ala da'in, kuna filu zinazoonyesha juu ya ugonjwa. Mfano ameumwa na kichwa, ameumwa na kifua, kumbe pia na hizi wametusaidia hapa pia kujua. Sasa filu hii inawezekana kule, na kama ninavyorejea kusema ina masdari kwenye vigezo tulivyotangulia kule, itakuwa ndio imepimwa kwa kufuata siji lazim kufuata nani, huku hakuangalii lazim, huku naangalia ile filu maana. Kuna filu zile maalum zinazoonyesha madalla ala da'in, madalla ala da'in, zile filu ambazo zinafahamisha jua nini ugonjwa, dai ai maradhi. Haya, tutazipima vipi? Fa masdaruhu, masdari yake ala wazni fualun. Unaiona hiyo uzani wake utakuwa juu ya uzani wa nini? Fualun. Kwa ukiona filu inamaanisha ameumwa na kichwa, ameumwa na, basi wewe kama unaitaka masdari pima tu fualu. Tutafahamiana hapo eh? Haya, kama filu gani mfano? Mithalu, mfano swadaa. Swadaa maana yake nini? Ameumwa na nini? Kichwa. Ile sudau ndo masdari hivyo ile, kumbe swadaa, ameumwa na kichwa. Sasa tunataka sasa ile kuumwa na kichwa kwenyewe ndo tunapata neno sudau, na tunasema kwa Kiarabu ash'uru bisudai, nahisi maumivu ya nini? Kumbe hiyo ni masdari, kwa sababu ni ugonjwa. Dalla ala dai, dai ai maradhi, dai maana yake nini? Maradhi. Ehe, ugonjwa. Au filu nyingine tuliotolewa mfano zakima. Kuna filu zakima. Zakima amepata mafua na ugonjwa tayari hapa eh. Nataka kusema sasa hiyo yayo mafua yenyewe, maana ndo jina zukamun, ndo tukapata lile neno zukamun. Tutafahamiana hapo, tukapata neno zukamun, mafua. Kwa hizo ni masdari. Kwa filu ambayo ina maana itakuwa inaonyesha juu ya ugonjwa, tunaweza tukapima kwa kipimo hicho. Mfano labda filu nyingine ni saala, ameumwa na kifua, tunapata sualu, kikohozi makumwa na kifua, sual. Tunapata nini? Sualu. Tayari hapo eh? Kwa filu ambazo zile zinaonyesha juu ya maradhi, ameumwa na kitu fulani, basi pia uko huru kutumia uzani wa nini? Fualu. Tayari hapa, yani hatuangalii kuwa kuhusu lazimu si wala mutaadi. Tayari hapo. Hapa wameiangalia ile filu kulingana na maana. Na unaweza kujiuliza tasili walijuaje mpaka wakafikia kama hivyo. Tayari hapo eh? Unaweza kuona kama jakazi zito hivi. Tayari hapo eh? Ha, tuongeze kidogo. Tunaingia nambari 7. Kwa hizo usipate tabu. Wewe ujua kwamba baada ya vidhibiti kuna filu kumbe ikionyesha juu ya haraka. Maana hizi unataka ndio uwe unazijua akili. Filu ukiona inaonyesha haraka, kitu kutokutulia, iltirabi, uzani wake fa'alan. Tayari. Jala jawalan, tara tayaran. Ikiwa inaonyesha juu ya ugonjwa fualu. Mfano swada sudau, sala sualu, zaki mamekona fa zukamu kwa na. Yaani wewe zile sheria tu kamate kwenye akili yako. Sasa filu ukishaijua tu basi una nini. Na kigezo hichi hakiangalii kuhusu hii siji mutaadi wala lazima wala nini a. Kwa hiyo kwa mantikio hapa inaweza kama mutaadi ka lazim ka hakiangalii kule. Nyingine maadalla ala launin, kuna filu zinaonyesha jua rangi, pia zina masdari zao. Ili zile filu simshazikumbuka, amekuwa mwekundu, amekuwa mweusi, amekuwa buluu, sijui na nini. Pia zile zina masdari yao maalum zile, usipate tabu kwa kupewa filu kama zile. Kwa maadalla ala launi, kuna filu zinaonyesha jua rangi au alwani, rangi zikiwa nyingi. Yakunu masdaruhu ala wazni, inakuwa masdari yake juu ya uzani. Tusemeni fu'latun. Ehe. Kwa hii ndo masdari. Fu'latun ndo nini? Masdari. Filu ambayo inaonyesha juu ya rangi, amekuwa mweusi, sija amekuwa mwekundu, akinini, uzani wake ni nini? Fu'latu. Tufahamiana hapo eh? Mithalu, kwa mfano tukapoa filu zaraqa. Zaraqa kimekuwa rangi ya blue, blue ile.
Ndo zaraq. Sasa tunataka ule ubluhu wenyewe ambao ndo masdari. Pima hapa fu'latu zurqatu. Itasomeka hivyo. Itasomeka vipi? Zurqatu, blue. Masdari hiyo. Tufahamiana hapo eh? Au hamira. Hapo sasa kwamba amekuwa hamira eh? Amekuwa mwekundu. Kwa hiyo tunataka sasa ule wekundu ule. Tena tunatumia kwa Kiswahili wekundu weusi, kumbe hatujui ile ni masdari. Humratu. Humratu. Kwa sababu uzani unasema nini? Fu'latu. Kwa hiyo so zipo zile nyingine, ngoja tutoe mifano. Tayari hapo eh? Swafira. Swafira ndio imekuwa rangi gani? Manjano. Tunataka ule umanjano unaitwa nini? Sufratu. Na nadhani katika kitabu cha Ahkamul Haidh wa Nifas hichi kitu unakikuta sufratu. Kwa hiyo ni masdari. Bado rangi gani mfano? Labda khalira imekuwa rangi kijani. Khalira. Khuloratu. Nini? Khuloratu. Ndio kuna ile hadithi moja Mtume anasema dunia khuloratu hulwa, dunia ni kijani kibichi. Sawa. Akatoa tahadhari kule mbele na Mungu akuwekeni na kutazameni mtafanya nini. Kwa kama dunia sasa inavutia, sawa hapo eh. Kuna hadithi imekuwa inaona khuloratu, yani rangi ya kijani. Kwa hiyo ina maana hizi ni masdari tayari hapo eh. Kwa hiyo na fila ambazo zinaonyesha jua rangi ndio itakuwa hivyo tayari hapo. Kwa hiyo zitapimwa hapo. Sasa wewe cha msingi hadi usipate tabu katika hili. Kamata fili kwa inaonyesha jua rangi uzani wake fu'la. Unajua hizi mizani hizi ndo lazima hizi, kwa saa hizi ndo kama skani yote tayari hapo eh. Ehe. Na hapo utaona tunasoma sisi, lakini darasa ambayo inawasaidia wengi, kwa sababu kwa pale kiwango cha form 6 ndo wanasoma swarfa na wanakuwa wanaletewa sana katika mtihani. Anapewa mfano, atoe mfano wa fi'lu no madalla ala alharaka, masdari yake inakuwa vipi? Madalla ala baina la dai, madalla ala kitu fulani, so inakuwa zinakuwa wanaletewa wenyewe. Sawa hapo. Tunamalizia sheria ya mwisho kwa leo ili zibakie tatu ili tumalizie kwa kesho. Nambari 8, madalla ala hirfatin. Kuna filo ambayo inaonyesha jua kazi, hirfa, kazi za mikono, kulima hizo nini, tushafahamiana hapo eh? Kumbe nazo zina masdari yake maalumu, madalla ala hirfati. Au wengi mara nyingine wengine wanasema au mihnat. Madalla ya 8 ambayo kwa leta ishia hiyo. Madalla, kuna filo ambayo inafahamisha ala alhirfa. Hirfa mara nyingi ni kazi za mikono unazofanya kwa mikono zaidi, au mihnat mara nyingine huitwa au mihna, au mihnat. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo sasa mihna mara nyingi mara za kutumia akili mara nyingine. Kwa hiyo hii masdari yake uzani wake fa masdaruhu ala wazni, nadhani atatuambia fi'alatun. Tusemeni fi'alatun. Ehe. Kwa filu ambayo inaonyesha kitu kinachohusiana na kazi kazi hivi za watu ambazo zinahusisha zaidi mikono, madalla ala alhirfat, kazi za mikono, mambo ya ususi, pengine wa ukili, kulima, kushona nguo, hiyo inatumia hirfa inaitwa kwa Kiarabu, au mihna. Mihna mara nyingi ule yani kazi za kiakili akili. Fi'alatu masdari itakuwa ni nini? Fi'ala. Kwa mfano, mithalu, mfano kwanza tuende mfano wa mwanzo, zaraa. Zaraa maana yake nini? Amelima, si ndio? Zaraa, amelima. Kulima mtu hatumii miguu, sawa hapo. Kwa ina maana zaraa tunataka kusema kulima au hicho kilimo chenyewe tunataka tutengeneze, maana ndo lengo la swafa. Ziraatun. Kumbe mkisema ziraatu, kulima, kilimo, kwa Kiarabu najishughulisha na kilimo, ndo tumia atakhassasu biziraati, najihusisha na kilimo, kulima. Ukisa uridu ziraata, nataka kulima, au amali ziraatu, kazi yangu mimi ni kilimo. Naona hapo tayari ziraatu. Pamoja na kwamba iko zar'un kwa uzani wa fa'lu kule, kwa saini fi'lu mutaaddi, Inaweza ukiona kule zara kule itakuwa imepimwa kama ni wazingatie vigezo vya mutani. Ziraa itakuwa ni kwa uzani wa kuwa ni dalla ala alhirfa, hii filu inaonyesha tayari hapo hivi. Na hata ile filu kataba kitabatun, kuandika, si ndio? Pamoja na kwamba iko katbun, uzani wa fa'lun, kuandika. Lakini hapa kwanza tuende kwenye filu aliyotupa. Moja, kuna filu anasema khata. Khata mnaikumbuka filu maana yake nini? Ameshona nguo. Tunataka usale ushoni wa nguo ule, kwa sana unatumia mikono, khiyata tu. Ushoni. Kwa kama unataka kusema kwa Kiarabu najifunza kushona au ushoni, ataallamu alkhiyata, bas kazi kwisha. Tushafahamiana hapo eh? Khiyata tu. Pamoja na kwamba khata khaitu inakuja, lakini khata khiyata au pengine kataba kitabatun, kuandika, si ndio? Kuandika unatumia mikono. Tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo filu kama hizi zipo ambazo zinaonyesha juu ya kazi za mfano. Filu hii hapa nyingine, najara. Najara, najara amechonga, fundi kapenta wale wanaotengeneza madirisha ya milango, yani ya mbao, tarisi makabati, najara. Najaru ndo fundi kapenta mwenyewe. Kwa tunataka kusema ule ufundi kapenta najara unaitwa nijaratun. Unaitwa nini? Nijaratun. Kwa mtu akisema ataallamu nijara, najifunza ufundi ule wa kuchonga milango, madirisha. Kwa hiyo ni masdari. Tushafahamiana hapa eh? Kwa hiyo leo tutasimama hapo. Kwa hiyo kumbuka, kwa ufupi kabisa, leo tulikuwa tunaendelea kuizungumzia masdari ya harfu yenye tatu. Kasa kigezo cha kwanza, kama unakumbuka, fi'lu itakapoonyesha juu haraka, idha dalla alfi'lu ala alharakati au iltirabi, ikionyesha fi'lu ya haraka, mtikisiko wa vitu, kwamba kitu hakitulii, ile fi'lu maana yake, basi fa masdaru ala wazni fa'alanu. Masdari ya uzani wa nini? Fa'alanu. Mfano tara taya ranu, dara dawaranu, jala jawalanu. Lakini kadhalika tukaona vile vile idha dalla ala almaradhi au ala dai, ikionyesha juu ya ugonjwa, masdari yake itakuwa fu'alun, zakima zukamu, swadaa ameumwa kichwa, sudau, saala au saila sualun, hakadha. Lakini tukaona kwamba itakapoonyesha ile masdari jua kitu gani? Hirfa, kazi za mikono, hata kusimamia uzani utakuwa ni nini? Fi'alatun. Uzani utakuwa ni fi'alatun. Kwa ndio kwa leo kwanza tutasimama hapo insha Allah, ili tuje tuone sheria nyingine ambazo zitakuwa zinamalizia. Kuna filu idha dalla ala sauti, kuna filu zile ambazo zinaonyesha juu ya sauti, mfano amelia ng'ombe, amelia punda, zipo hizo filu. Hizi tutapima vipi? Na mwisho tutakuja kuona filu idha dalla ala aibi, filu ikija kijaonesha juu ya maswali ya aibu, kasoro yani. Mfano mnyama amechechemea, hiyo amekuwa chongo, ni aibu zile kasoro, pia itakuwa ina masdari yake. Kwa hiyo wafi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakunna ghayata shukri, isipokuwa nikushukuruni sana tu lihusni taawunikunna ma'i, kwa mashirikiano yenu mazuri mundhu alifi darsi ila yaihi, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho. Lakini kadhalika nashukuru jamia almutabi'in walmustami'in ila hadhihi alqanati, bali tunashukuru wote wafuatiliaji na wasikilizaji wa channel hii allati tudarrisu lughata alarabia wa fununaha, ambayo inafundisha lugha ya Kiarabu na fani zake. Tukisema fani za lugha ya Kiarabu ni nyingi, swarfa hizo, nahau, balagha na nyinginezo. Ina ilmu tofauti mbalimbali, lakini wamasiwaha na sio kwa hayo. Akhiran naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa darsul muqbil insha Allah.